Ya tatizo tulilonalo sisi huwa ni marumbano ambayo hayana msingi. Na mimi hili swala nimepokea meseji zaidi ya 100 kuhusu hili swala la tumenyang'anywa shule, nikasema hiyo shule imetolewa Boga, imeenda kujengwa Masaki. Wakanambia a, shule inajengwa Boga, tofauti ni vijiji, vitongoji, vijiji, lakini nyie wote diwani wenu ni huyu mmoja, si ndio? Hey. Sasa kule pengine kulikuwa na mwinuko. Shule inapojengwa hii hapa, kwanza inatakiwa iwe na eneo la mpira, michezo, kiwanja cha michezo kiwa na square mita 100 kutoka goli hadi goli. Lakini pili, TAMISEMI inapoleta pesa kujenga inakuwa na budget. Wanaweza wakasema kwamba hii shule inajengwa kwa shilingi milioni 100, lakini kama iko kwenye mwinuko, nyewe wazee wangu mnajua gharama yake inaongezeka zaidi, na hizi pesa zinakuwa zimepangwa kwa budget kila mwaka kwamba shilingi pesa kiasi fulani zikajenge shule fulani. Ndio maana ile pesa ikipungua, watu wanakuwa wakali, unasikia TAKUKURU, kamata huyo, chunguza, fanya hivi, fanya hivi. Mpango wa serikali sasa hivi ndio kuhakikisha kwamba kila shule inakuwa na bweni,
Sawa sawa.
elewa, kila shule inakuwa na bweni. Kwa hiyo wakati shule inaendelea kujengwa, si imeshaanza kujengwa mama? Imekamilika? Bado, ndio tunaanza. Kwa hiyo sasa Mungu asaidie, bajeti ijayo tunakuja na bajeti ya kujenga hostel. Kwa hiyo wala usiwe na hofu, tuache shule iendelee, na lengo letu ili watoto wasome kwa uhakika, tunataka watoto wote wakae hostel.
Nashukuru mkuu, watoto kweli wasome, lakini wasome kwa amani, wasome kwa raha, wasome bila matatizo.
Kabisa kabisa
Unajua watoto wakienda shuleni kama hawana matatizo, kama hawana fikra nyingine, fikra yake ni kusoma tu, mtoto anasoma vizuri.
kabisa.
Lakini akienda sehemu kusoma alafu anafikiria oh, saa hizi bado kazi ya kukanyaga mguu mpaka nyumbani, kupanda mlima Zambi pale kutoka kule Chale kupandisha mlima Zambi mpaka afike nyumbani Boga, alafu aendelee kukanyaga mguu mpaka afike Mengo. Yule mtoto.
Ndo mimi nimesema mzee, haya kwa ufupi nimesha kuelewa. Lengo lako kwanza nikupongeze kwa kuleta konsani ya watoto wa umbali.